Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana sana. Msikilizaji mpendwa, popote pale ulipo, ni kukaribishe sana sana katika wasaa mzuri, wasaa wa kipindi cha Ushuhuda. Niko na mgeni ambaye yeye ana ushuhuda, anasimulia matendo makuu ambayo Mungu aliweza kumtendea katika maisha yake. Basi nikualike tuweze kwenda wote hadi pale ambapo mimi nitakuja nikuage. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asante, nashukuru kufika mahali hapa. Mimi naitwa Teresia au Mama Christian na watoto wawili. Namshukuru Mungu kufika mahali hapa.
Sawa sawa. Kwa kifupi tu, ushuhuda wako unahusu nini?
Ushuhuda wangu unahusu, nilikuwa na shida na mtoto lakini sasa nina watoto.
Aha, sasa hivi una watoto. Ulikuwa na shida na mtoto lakini sawa.
Nina watoto.
Haya, msikilizaji, kama ulivyomsikia Mama Chris, yeye alikuwa na shida na mtoto lakini sasa ana watoto. Kwa hiyo yeye atatueleza kuhusu ushuhuda wake, jinsi ambavyo anakumbuka, na kama kuna swali basi tutaweza kumuuliza. Karibu sana, na kwanza kabisa utueleze wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Kanyenye, ila ni mzaliwa wa Mwisi, wilaya ya Igunga. Nimeolewa huku Tabora. Nashukuru Mungu mpaka kufika hapa ni neema yake Mungu tu. Na mimi ni mwanamke niliyeolewa 2011 mwezi wa 5. Nilikaa kuanzia 2011 sikuwahi kupata mtoto. 2012 nakumbuka 2011 mwezi wa 5 nilipata mimba mwezi wa 7 hiyo 2011. Nilipopata mimba hiyo ilikaa ikaja ikatoka ilipofikisha miezi 4. Ila sababu sijui ilitoka kwa nini. Nilishangaa tu tumbo linaniuma. Ndivyo nilivyoshangaa tumbo linaniuma, nikajiuliza kumbe tumbo linaniuma. Ilipofika jioni nienda kwanza mpaka Kitete. Nilipofika Kitete wakanipima, wakaniambia mimba haijafanyaje, haijaharibika, ila ipo. Nilivyorudi nyumbani nilitumia zile dawa walizonipa Kitete. Nilikaa siku ya kwanza, ya pili mimba ikaharibika, ikaa miezi 4 hiyo. Nimekaa hiyo miezi 4 nikakaa bila kupata tena mimba. Nilivyokaa nikaonyeshwa dawa na mama yangu mdogo. Hiyo dawa ukinywa asubuhi ni dawa ambayo ni chungu. Kwa hiyo nitakuwa unywe kabla ya kula. Kwa hiyo nilivyokunywa kabla ya kula, yani tumbo linatakiwa ulipo asubuhi ukinywa linavuruga, unaharisha hiyo asubuhi. Yani nilikuwa nahangaika sana, lakini sababu nilikuwa na shida, nilikuwa sina jinsi ya kufanya. Basi nimeenda hivyo, mimba baadaye ikaingia. Ilivyoingia nikalea huo 2012, nimelea ile mimba mpaka kufikia muda wa kujifungua. Nilikuwa mwezi wa 2013 ndio nilijifungua tarehe 1 mwezi wa kwanza, tarehe 2 mwezi wa kwanza ndio nilijifungua hiyo mtoto. Hiyo siku nilipojifungua yule mtoto hakutaka kutoka. Tumehangaika sana. Imefika pale hospitali waliambia kwamba mtoto njia imeshafika sentimita 8 na mtoto alikuwa ni mdogo. Lakini nashangaa mimba, yani mtoto hakuweza kujifungua kawaida. Nimekaa hapo akaniambia hivi nitakuwa tupate dawa ya kufungua ile njia sijui nini. Sasa mimi nikaa yale mambo ninayajua, lakini sasa kufuatilia nilikuwa sifuatilii. Lakini nyumbani nilipokuwa naenda kabla kwenda kujifungua nilikuwa nimeoga hiyo dawa sijui napitisha kwenye tumbo naweka chini ya uvungu. Kwa hiyo nilizofanya yale mambo nikaenda kule hospitali, kwa hiyo nilikuwa niendelee na dawa nyingine kutumia. Nimefika kule na nilio hospitali ilikuwa ni hospitali pale pale Mwisi wilaya ya Igunga. Nilipofika pale nikakaa, ilikuwa nitakuwa nijifungue saa 4 mchana. Daktari alipofika akaniambia njia yako iko vizuri. Kwa hiyo dakika 15 wala dakika 20 kumeshajifungua sababu sentimita imeshafika ngapi? Sentimita 8. Nikamwambia sawa. Tumekaa hiyo saa 4, saa 5, saa 6 mpaka saa 9 mpaka saa 10. Daktari ananiambia bibi, naomba nikuwekee drip. Kuniwekea daktari drip, ikaanza kunipiga ya kwanza ikaisha. Ya pili mimi uchungu sisikii, nasikia kulala. Nilivyoniambia nasikia kulala, nikamwambia ndio nasikia kulala. Akaniambia hapana, usilale. Mtoto hii hapa ameanza kutoka. Ikabidi yeye avunjie chupa yule dokta. Yaani sivunjike yenyewe avunjie. Alivyovunjia akasema mtoto huyu hapa anatoka, subiri kidogo. Ilikuwa saa 9 mpaka saa 10. Saa 11 ikabidi aweke drip ya pili. Mimi uchungu sisikii, nasikia kulala. Ndipo alivyoniambia yule dokta na nili kwamba jamani utajifungua zidi kusukuma. Mimi naambia pale nasikia kusinzia. Kwa hiyo pale kama vile sijui ndio nguvu za giza yani zimenikamata. Kwa hiyo nitakuwa nitumie ile dawa sasa kufungua ile njia. Basi nimekaa kufika mpaka saa 1, mume wangu alifika maeneo yale pale, mtoto akatoka. Alipotoka mtoto akawa ameshachoka, yani akawa amekufa. Ikawa mimba ya pili hiyo. Ndipo ilivyokaa huo mwezi huo wa kwanza, wa pili nirudi kwangu kwa mume wangu Tabora. Nilivyorudi kwa mume wangu Tabora, nikakaa huo mwezi wa pili, wa tatu nikasikia wananiambia kwamba yuko mchungaji, dada mmoja aliniambia Yupo mchungaji mmoja uko Cheo, naomba ufanyaje uende. Nikaambia basi haina shida nitaenda. Dada, mimi napenda kuomba tangia niko mdogo, nilikuwa napenda sana kazi ya kuomba, lakini mimi ni Mroma, nimekulia madhehebu ya Kiroma. Basi nikaambia nitaenda. Ndio kwa mara ya kwanza nilivyonitoa ilikuwa Jumapili, nikaona nitafika hapa Cheo. Nilipofika Cheo, mchungaji simjui, lakini nimekuja kumuona tu. Nikatoka kwenye ibadani, sikuonana naye usiku, nikatoka nikarudi nyumbani, nikaja kuonana naye kwa tarehe 10 mwezi wa 3 2013.
Mchungaji nani huyo sasa?
Huyo ni mchungaji Lutengano, sababu niliambiwa ni mchungaji Lutengano. Kwa hiyo mimi nilipomuona kwa mara nikamjua ndio mchungaji Lutengano ndio huyu. Nilipomjua mchungaji Lutengano nikamuona, akaniambia mwanangu, usihofu, walikufunga ili usipate mtoto, lakini muamini uwezo wa Mungu kwamba unaenda kukumbatia mtoto. Tarehe kama ya leo, siku kama ya leo iandike. Ila utakuja kuniambia kwamba hivi mchungaji, nimekuja mwaka unaokuja 2000 ambayo itakuwa ni 14. Utakapokuwa mtoto tarehe kama ya leo, utaniambia mchungaji, mtoto ni huyu hapa. Nikamwambia baba, amina, ninaamini. Natakiwa mtu ni kuamini. Mimi tayari pale nichukua kwamba hivi ni kama alivyosema na nili mchungaji, ninaomba nipokee kwamba alivyotamka. Nikapokea. Naomba nilivyotoka hapa nilienda nyumbani tarehe 10 mwezi wa 3 2013. Nilikaa tarehe 11, tarehe 12 nikaona siku zangu tuseme. Nilivyoona hiyo zilikaa siku tatu. Siku iliyofuata siku tatu hiyo kama hiyo tarehe zikafunga kabisa huo mwezi wa 3. Sikuona tena, wa 4 sikuona. Nikamwambia mchungaji, naona mimi kama mjamzito. Akasema mwanangu, unapokea, unakumbatia mtoto. Nikamwambia baba, amina, mwanangu hutolia tena. Yamkini hiyo mwezi huo nilikuwa napitia magumu. Mume wangu alikuwa na mtu ambaye alikuwa mtu kama ahidi kwamba atamzalia mtoto. Mungu alivyo ajabu, nasema kwamba Mungu kweli anaweza. Tuamini kwa Mungu anaweza. Mungu alinipigania kwa yule mama. Yaani mume wangu alikuwa upande wangu. Yaani hakuwa tena upande. Mchungaji anakuja, mimi napiga magoti kwake. Tunaomba tukimuita yule baba. Tunamuita yule baba kwamba tunakukomboa kwa mamlaka ya jina la Yesu huko uliko, tunatuma neno la ukombozi. Kweli nawaambieni maombi yanajibu. Na maombi yapo kweli, mtu ukiomba kwa imani Mungu hawezi kukuacha. Mimi tuliendelea kumuomba hivyo Mungu, tuliendelea kumuomba Mungu. Ilifika mwezi wa 5, baba akasema hivi, kweli nimefurahi mkangu na mimba. Na yule mtu aliyosema kwamba yeye ana mimba hakuwa na mimba. Sasa Mungu alivyo ajabu, hakuwa na mimba. Ikawa mimi ndio Mungu kanigeuzia kwamba nikaa na mtoto, nikaa na mimba. Mungu akanipenda, alivyonipenda akaendelea kuamini kwamba anaenda kupata mtoto. Tumeenda na yale maisha kufikia muda wa kujifungua. Kwanza kabla sijafikia mwezi 9 kamili nilipata jaribu, kwa sababu jaribu kama inakuja kwa mtu, lakini ni mtaji wa kuongeza imani. Tunasema jaribu ni mtaji wa kuongeza imani. Kwa kweli nashukuru Mungu, nilivyokuja ile jaribu nataka mtoto wa mzee kabla sijafikia miezi 9 kamili. Baba alitamka tu kwa ofisini akaniambia, mwanangu, siku ya kujifungua utapanda kitandani, utashuka ukiwa na mtoto. Ninasema baba ni baba wa tofauti sana, ni mchungaji ni wa tofauti, siwezi kusema kwa kweli. Nimeenda makanisa mengine, lakini huyu baba ni baba wa tofauti. Natoka mbali Kanyenye, karibu na hospitali, lakini huku nakuja Sengeta kwa miguu. Nikiamini nachokifuata, nikifika huko hata kama nilikuwa nalia, natoka nacheka. Hata kama ulikuwa na huzuni, atahubiri jambo yani itakupoza moyo. Nimetoka nikaja huku, nilivyokuja hiyo ilivyofika muda wa kujifungua, baba mimi najisikia na tumbo linaniuma, akaniambia tumbo mwanangu, ngoja tuombe. Lakini kama uchungu uje huko, baba sidhani kama nitaweza kuja kanisani kwa sababu najisikia hali sio nzuri. Basi kabla ya kujifungua kwanza pale watu wananiambia wengine tumia nanili dawa ya kienyeji, kiuno kikikuuma chukua nanili yani kuna manturantu yale mengine waga sima nini, kuna mama mti fulani unangoa kwenye shamba unatumia ule mzizi. Jana nuka yale mavitu, ule mzizi ukitafuna unajisikia tumbo inapoa, kwa sababu nitumia ile mimba ya kwanza ile ya kuharibika. Basi kwa hiyo mchungaji alioniombea hii mimba ya mtoto kujifungua kiwa salama, yani nilikuwa nisitumii, nikawa sitaki dawa yoyote. Mtu mwingine anakuambia siku ya kujifungua chukua mfupa uje sijui utupie sijui wapi wapi, siku ya kujifungua barabarani sijui nini. Naambia yote hiyo ni imani, lakini mimi namwamini Mungu. Nimekuwa na imani, yani baba akanijengea imani fulani ya kumwamini Mungu na kumwamini mwenyewe akinitamkia jambo. Kwa kweli nimekuwa na imani, watu walinishauri wengi sana. Nimefikia siku ya kuchungu, nilipoanza kuumwa, watu wakaniambia chukua hiyo nguo ufunge jiwe. Ukifika Kitete ukalifungue lile jiwe dondoke chini, ndio muda wa mtoto kufanyaje wa kutoka. Nikaambia hapana, ninaamini neno la mchungaji na neno la Mungu kwamba hivi kasema kutoka. Baba alinipa mstari wa kusema kwamba hivi tembea na mstari wa Kutoka 23 na ule mstari wa 25 kama sikosei. Akaniambia hata kwa mwenye kuharibu mimba wala atakayeitwa tasa. Nilitembea na ile neno na nikalishika, nikasema Mungu umesema, nashika tumbo langu kwa imani, baba leo nionyesha. Nilitembea na ile neno nikawa natumia nalo, na siku nilipoingia kitendo nikasema Mungu umesema. Kwa hiyo nilipoingia nikapanda Kitandani na nini mtangazaji, nilivyoambiwa na mchungaji kwamba utapanda utashuka na mtoto, ndivyo nilivyofanya. Nilipanda kitandani, ndivyo alikuja kunipima, akaniambia mapigo ya mtoto hayapo. Akasema nimesema, nikampigia simu baba, anasema mapigo ya mtoto hayapo. Akasema nimesema kwa kutumia Mungu anayeishi. Mungu hajawahi kushindwa, mwanangu unatoka na mtoto. Kama baba amenipima, madaktari wanasema mapigo ya mtoto hayapo. Walikuja madaktari kabisa wawili, wanapima mtoto mapigo hayapo. Nikabidi mimi bado naamini kabisa huyu sio mali ya shetani, huyu ni mali ya Mungu. Nilikaa muda kidogo kushangaa njia inafunguka, mtoto anatoka ni mzima. Nikisema ni mzima. Nimeendelea kuwa karibu na baba nilipotoka mpaka nikamwambia mkumbuke mwanao nimuombe, nikamwombea. Shetani akatoka kunijaribu, lakini imani. Ndio maana naambia kwamba kujaribiwa kwa mtu sio kwamba ndio kumwacha Yesu. Nitakiwa kujaribiwa, amini kwamba yuko siku Mungu anazidi kunitetea mimi. Na Mungu sio iko siku, Mungu anakutetea muda ule ule ambao unatakiwa muda ndio muda Mungu anakutetea. Utakapomuomba kwa imani na kuamini, naongea na nani? Unaongea na Mungu, Mungu anajibu. Mungu nilivyoona hivyo nikamshika mtoto wangu nikaenda naye nyumbani. Nilipofika siku nyingine nikamjaribu mtoto wangu, alikuwa amelala usiku. Mtoto ghafla nishika yaani karegea mtoto kama vitu ziki asubuhi. Ndipo nilipopitia majaribu nikampigia simu mchungaji, mchungaji mtoto huko anaumwa. Yaani tayari imani mimi kuchukua tu mchungaji nikajisikia mtoto kupona. Mtoto kaja kumshika mwanao nikamshika. Mchungaji atamka neno la kuomba. Mimi sio kwamba alimpa wala mafuta, hakumpa wala nini, yani wala maji. Yuko Dar es Salaam nakumbuka alikuwa Dar, mimi niko Tabora. Alituma neno la maombi. Akamwombea mwanangu, yuko Dar kwenye simu, tayari mtoto alikuwa mzima. Kwa hiyo pale mtu asidanganywe baba mafuta, mtu asidanganywe maji. Kumbe inatakiwa neno la mchungaji ukiliamini kwamba mchungaji kasema kwamba kamwambia mwanangu yuko salama. Yaani unakuwa mzima. Ndio maana mchungaji napenda anavyosema kwamba hivi na nili nataka niwaambukize Mungu anayetembea, ni kwamba Yesu anayetembea, si ndio hivyo? Yaani kwamba nimebeba mzima mzima, kwamba sio kwamba mafuta labda nikiasahau kanyenye ndio sina tena, au nikiasahau sehemu gani ndio basi tena, lakini anakuambukiza Mungu kwamba hivi ndani yako uwe na kitu ambaye ni Mungu, si ndio hivyo? Ni Yesu mwenyewe, kwamba hivi utakapoanza kuomba unasema kwamba hapa niko na Yesu, kwamba naongea naye. Kwa kweli ikanipendeza na najisikia kwamba ni amani, kwa sababu nikienda Mwisi niwe wapi, naamini kwamba nimembeba Yesu mzima mzima. Basi nimeendelea na maisha, aliponiombea mwanangu akawa mzima. Tumeenda Mungu akamwambia baba mwanangu, baba akaniambia mwanangu pokea mtoto mwingine wapi? Nikamwambia baba amina. Babangu alizidi kuniombea kwa kweli pale bado kabla sijapokea mtoto mwingine, mume wangu alienda kusoma. Niliendelea kumwombea mume wangu akiwa masomoni, nikaendelea kumwombea baba kupitia mahubiri yake. Kwa kweli ninasema kwamba baba anaipenda watoto na watoto wake ni sisi ambao ni waumini wake. Baba asiyeangalia mtoto wangu ana mazingira gani. Mchungaji Tengelo mimi angenikataa aliponiona mwanzo. Mtangazaji, nilikuwa na maisha mabaya. Unajua maisha mabaya. Mchungaji akija kwako anajiuliza hivi, nimpe glasi gani anywe? Au mchungaji akija kwako nimpe nini mimi atumie? Au nimkalishe wapi? Unawaza kiasi kwamba unasema kwamba mimi angalia maisha nione mchungaji anakuja na gari ambayo gari lenyewe VX. Unaweza mchungaji mimi kaja leo nikakope hata labda nikakope kitu fulani nije nimpikie ili ale. Kumbe unapitia maisha magumu, lakini yeye hayuko hivyo. Ni baba ambaye anaona maisha ya mtu analizika nayo kwamba mwanangu yuko hivi. Yaani ndivyo anavyokuwa nini? Kalizika. Basi nimekaa na baba mchungaji, nikana napenda kumwambia mchungaji hali yangu ilivyo. Ni rafiki wa karibu. Yaani rafiki wa karibu ambaye ukimwambia shida yako hutosikia kwa kumwambia mtu mwingine. Au hutosikia kwa kwamba akasema labda akahubiri sana akasema mtu mwingine unapitia matatizo, unapitia shida, labda unapitia nini, hawezi. Isipokuwa atakutia moyo mtangazaji, unatoka siku nyingine na amani. Yaani una amani kabisa kwamba hivi nimeongea na baba yangu, roho yangu ina amani. Yamkini kwa tabia mbaya kupitia maneno yake ya kukufariji. Yaani anakuambia huko akikufundisha. Lakini mimi je hapa niko sahihi. Tena yaani wewe mwenyewe unajirekebisha. Si ndio hivyo mtangazaji? Ndio. Kwa hiyo mimi nimeelekea na maisha hayo, mchungaji akiongea kitu najitamani kwamba mwanamke kuwa na maisha ya kumnanilia, lakini mume wako akupa 200, weka shilingi 100, 100 tumia. Umeona? Kwa maisha nimeenda nayo, Mungu yani anasema kwamba hivi Mungu wa utengano anaishi. Na Mungu wa utengano sio mafuta wala sio wanani, yani ni Mungu wa maombi. Yani ukienda kwenye maombi kweli, Mungu hawezi kumwacha kumuona, unamuona mtangazaji. Nimeenda nayo maisha, mchungaji alikuwa nikiniombea, nikaja siku moja nikaja kwake akaniambia kuna watu wanakuja kurekodi, nikamwambia haya baba nakuja. Nilivyoingia ndani, nina roho ile ya kutamani vitu, kwamba kutamani kwamba Mungu na mimi anitendee. Nilivyoingia kwake nilitamani, nikasema mchungaji naomba maombi yako. Mungu na mimi anitendee kama ulivyo wewe. Akasema mwanangu, Mungu wetu ni Mungu wa wote, atakupa. Hiyo siku ilivyofika, mchungaji mimi alivyoniombea, nikapiga magoti. Siku nyingine tangaza kutoja hakuja. Ndio nilikuwa nakumbuka na mimba ya huyo mtoto wa kwanza ambapo hakuja. Alivyoniombea mchungaji, nikajisikia pale yani tayari kwamba nimeshamiliki. Ndio nilivyo. Kwa maana atakaponiombea na nijisikia kama vile nimeshafanyaje, nimeshamiliki. Natoka yale mawazo ya kwamba hivi sito nitabiki miaka inakuja, yani tayari na sikumiliki. Na kutoka na nguvu ya kwamba hivi nimetamkiwa na mchungaji, ninaenda kufanya kama mchungaji alivyotamka.
Umeona? Kwa natoka na neno alionipata kwamba hivi mwanangu, Mungu wetu anaishi na ni Mungu wa wote. Nilitoka ile neno, kakaangu mtangazaji, nimefika nyumbani kwangu nikajua jinsi mume wangu yuko chuoni. Kama mwanamke nikajua jinsi ya kubana matumizi mwenyewe, nikajua hela yake mwenyewe mume wangu. Ndio mimi nikatumia kwamba hivi inisaidie kazi yangu fundi cherehani. Kwa hiyo kutumia yeye mwenyewe, kasema kutumia mume wangu, acha nifanye kitu. Yeye sasa mwenyewe aje kusema kwamba mke wangu kweli ile hela yangu nilikuwa chuoni nilikuwa nafanya kitu. Nilibadilisha ndani mwangu, nikafanya vitu mpaka hata chumbani kwangu, nikafanya kitu sehemu nyingi. Mume wangu mwenyewe alipokuja akasema mke wangu hongera. Ndipo mnasema kwamba hivi naweza kusema hata wanawake wenzangu kwamba hivi tunapitia majaribu, tunapitia mitihani, lakini yuko Mungu. Na Mungu kweli, baba wengi wapo, watumishi wa Mungu ni wengi, lakini baba wengine wanaangalia wenye pesa. Mtumishi na mtangazaji anaangalia mimi akaniangalia kama mimi sina hela kumpa 100,000, sina hela, lakini baba yetu anapokea hata 1,000. Anakwambia napenda mwanangu nikutoe kwenye mlenda ili nikufiche kwenye nyama. Ili nikija kukuomba mwanangu naomba nikutoe kwenye mlenda kwa sababu baba kweli ulikonitoa ni mbali. Kwa kweli nashukuru Mungu, baba huyu kawa ni wa baraka kwangu. Na kawa ni baba ambaye ni rafiki yangu. Nimepitia shida lakini sasa hivi namshukuru Mungu. Alikuwa South Africa, niliendelea kuongea naye kwenye WhatsApp, tunaongea naye kwa njia ya simu, nilikuwa na mimba hii ya pili. Nilivyokuwa na mimba ya pili nikawa nampigia simu. Nilivyokuwa na mimba pili kama vile jaribu linakuja. Nilikuwa mvivu kuja nyumbani mwa Bwana, nilikuwa siji kanisani sana, nilikuwa naona ni mbali kipindi, unajua mtu mwingine labda ukipata unaweza kusahau kwamba niende tena kule. Lakini nimeona kumbe hiyo roho ni ya kuvunja. Unapopata mtoto wa kwanza au baraka ya Bwana, usipasahau ulipopatia. Endelea kwenda ili mwambie Mungu aendelee kufanyaje kukulinda. Sikufichi mtumishi wa Mungu, ni pia majaribu hapa, mchungaji akiwa Afrika Kusini, mimi nikiwa nyumbani, nikao kunaona ni mbali. Nikasahau nyuma kwamba nilikuwa na shida, nilikuwa naenda kwa miguu. Nikaona saa nyingine sina nauli, sina nini. Kumbe hiyo roho ilikuwa inatakiwa ivunje. Sikuwezi kukwambia nilipata matatizo yangu wa kwanza huyo niliyempata kwa mara kwanza kwa mchungaji Lutengano, alipata ajali mbaya. Alipitiwa mgongoni, ndio niko na mimba ya alipitiwa mgongoni na pikipiki. Mgongoni, mtumishi wa nani mtangazaji. Lakini Mungu alimtetea. Nikakumbuka sana maneno ya Mungu na neno baba mchungaji. Mungu bado anazidi kutendea ishara ya wema kwa watoto wangu. Pasipokuwa yule baba, kwa sababu yeye bado ananipenda, lakini mimi nimejiona kwamba hivi labda nimechoka, nimeona kule ni mbali, lakini mchungaji bado ananipenda, anazidi kuniombea na familia yangu. Mtoto wangu aliinuka, watu walisema hivi mtoto anaenda kuzikwa. Ilikuwa ni gumzo pale Kanyenye. Uliza mtoto alisema kwamba mtoto anaenda kufa. Ni damu zinatoka puani zinatiririka za kuja mdomoni na mwenyewe kunatoka damu. Yule hata yule aliyomgonga akakimbia, akasema mtoto yule nimeshaua. Kwa sababu la kwanza limepita na la pili, na ilikuwa yale mabaja yale makubwa. Akasema alikuwa na miaka 3.
Na alikuwa na umri gani mtoto?
Ndio, ni mwaka jana. Kwa hiyo alipomgonga baba aligoma, akasema mtoto yule nimeshaua. Lakini nazidi kusema kweli kwamba ni neema ya Mungu. Yule nilivyobeba mimi mwenyewe, nilivyofika kwa ujasiri nikamchukua mtoto yule nikambeba mgongoni. Nikaenda naye mpaka Kitete. Mtoto yule kuja kupima zile damu, ikabidi amfute dokta. Alipofuta ile damu kumwangalia kwenda kwenye x-ray, Mungu alivyo ajabu alinitendea. Mtoto yule alivyotoka mle, nilivyomshika yule mtoto, kuja kumsimamisha mtoto yule, tuomba asimame, wakamsimamisha pale chini. Nashukuru Mungu hakuwa na tatizo lolote. Mtangazaji akasema kwamba hivi ni neema ya Mungu kwa kweli, sababu hata yule nani alikuja kusema kwamba hivi ilimpiga, sababu ushuhuda alikuwa ni karibia hata wanne. Wakasema kama ukaenda polisi tunasema kwamba hivi kweli baba akampitia, na yeye mwenyewe anasema hivi mimi siwezi kuonekana, niambieni mnazika saa ngapi? Ndio ilivyokuwa wazo lake. Anaomba hivi, niambieni mimi mwenyewe anasema mimi nasema toka, kwa sababu alikuja baadaye akasema hivi mimi kweli mtoto nimpitia la kwanza na la pili kapita mgongoni. Nikasema kweli kumtumainia Mungu inalipa. Tumeenda na hayo maisha, nikaa ni mtu wa kushuhudia watu kwamba Mungu kanitendea nini. Ndio maana muona hata mwanamke mwenzangu sipendi kuona analia, kwa sababu mimi nilichopitia na uchungu wa mtu kutopata mtoto ni uchungu mkubwa sana. Mtu kwa anapitia kubaya na waganga wanawafanyia vitu vibaya, na mtu anaweza akakupa vitu vibaya, sio tu mganga, hata mama yako wa karibu anaweza kukupa kitu unywe, kumbe uweze kujua kitu kikakuharibia au kikaa kizuri. Hata tu bibi yako wa karibu, yamkini wewe mwenyewe ukiamua kwamba hivi nimeamua kwenda kuombewa, na nikienda kuombewa, amini kwamba unaenda kupokea. Na hajaibu mtu Mungu kumwacha. Na nasema mchungaji Lutengano ni mchungaji aliyeitwa na Mungu. Hiyo nashuhudia sababu mimi nimeona, sababu siwezi kusema kwamba labda najisifia au namsifia yeye, kwa sababu ni mtu alioitwa na Mungu. Nimetembea makanisa mengine, lakini roho yangu ilikuwa inasukuma bado yuko baba ambaye mimi ananifundisha. Yaani kaa ni mtu wa kunifundisha baba hapa mtangazaji nakwambia hivi ninavyoishi maisha, nazidi kuomba Mungu azidi kunifanyia na kunitendea na kunitendea kwenye ndoa yangu izidi kuwa na amani kama iliyopo.
Kwa kweli nina amani na maisha yangu, namshukuru Mungu yamekuwa ni maisha mazuri kupitia hata nilipokuwa siji kanisani kipindi kile, sasa hivi ninapokuja ninamshukuru Mungu, hata nguvu ya Mungu ninayo kwa kweli. Nikisema nianze kuomba, naomba nikiona kwamba kweli naongea na Mungu. Yaani nina kitu ambacho babangu nikimwona saa nyingine akinihubiria, najisikia kufunguliwa, najisikia kunibariki, najisikia kuwa wa tofauti. Hata wanawake wenzangu na washauri wanawake wengine ambao hawajaokoka. Kweli ukiokoka hata kwenye ndoa yako inakuwa na amani. Hutakuwa na majibu mabaya kwa mume wako. Mume wako kwambia tu pumbavu, mwambie ubarikiwe mume wangu. Mume wako kwambia wewe mshenzi, mwambie hivi mume wangu nakupenda, I love you. Yaani kwa maneno yale mazuri, hata kama akikasirika wewe jishushe. Nani mtangazaji, hatutakuwa na maisha mabaya kwenye ndoa. Ila wanawake wengi tumekuwa na majibu, mwanaume akinuna unarudi mara mbili. Ndipo unaponuna mara mbili, mwenzako sasa bora baadaye ya kujishusha kwa yule mume wako, yeye anarudi kwamba hivi unapokuwa umenuna, yeye ananuna na sasa mara saba. Kwa hiyo mara saba ikisha mara saba inakuwa ni gumzo kwa wewe mwanamke. Na yumia ni mwanamke sio mwanaume, mtangazaji. Kwa hiyo wanawake wengi wapende kujishusha kwa wanaume zao. Na sita kujishusha kwa wanaume zao, naomba tu waokoke. Kuokoka kuna raha na kuna ripa. Hata ndoa za kawaida kuona kwamba hivi ndoa mtu anaishije. Kumbe hapana, ni ile kumwambia Mungu, wewe hapa ni nafasi yako, pigana na huyu baba. Kama Mungu najua anafanya anaenda tofauti, Mungu shughulika naye. Kwa sababu wewe ni mwanaume wa wanaume. Si ndio hivyo? Mungu wetu ni mwanaume wa wanaume. Kwa hiyo baada ya kufuata uangalie simu yake, uangalie je ana mwenendo gani, mwambie Mungu mkono wako sio mfupi ashinde kumgusa. Mguse alipo. Mungu mguse anapoingia, mguse atokapo. Mungu wewe mlinde, ndio mlinzi wangu. Kwa sababu mimi mwanamke nikianza kumlinda nitapata pressure mtangazaji, au nitapata shida ambayo kwamba hivi nitashindwa kumpata kwamba nimpateje. Si ndio hivyo? Lakini Mungu wetu hajawahi kushinda hata siku moja. Kwa mimi sasa watoto wawili, nimekuwa yani ni mtu ambaye kwamba hivi hata nyumbani kwangu kukuta mume wangu mwenyewe akinuna mimi najua jinsi ya kukaa naye, mume wangu nisamee hapa. Hata maandiko anasema hivi, mwanamke utakapokuwa unaokoka, ni wewe unaweza kuwa yani ni baraka kwenye nyumba yako. Ndio maana nasema wanawake wamtumikie Bwana, yani kwamba hivi tunasema kwamba ndiye atakayesifiwa, si ndio hivyo? Au ni wa baraka, kwamba kumtumikia Mungu ni mwanamke wa baraka. Kwa hiyo kwa mwanamke unayemtumikia Mungu unaweza kuwa baraka kwenye nyumba yako. Mambo mengine mume wako unaona kaenda vibaya, baada ya kumwambia jirani unaweza kumwambia Mungu, Mungu hapo unaweza kutenda na Mungu anaweza kukutendea. Mimi namuona Mungu mtangazaji kwenye ndoa yangu, kwenye familia yangu, ninaamini Mungu atazidi kunitendea. Na tunaambiwa kwamba tusiogope majaribu. Majaribu yanaweza kaja kwenye ndoa yako, ukafika kipindi unasema hivi sasa mimi hapa labda niache wokovu. Hapana, majaribu yatakuja. Yamkini mume wako mwenyewe anaweza kukukwaza, lakini mume wako usiangalie kwamba kanikwaza nini. Mwangalie Mungu kwamba hivi Mungu kanikwaza, lakini Mungu unaweza kushughulika naye. Hapa Mungu nitendee. Usikate tamaa majaribu unayopitia. Majaribu hayawezi kuisha duniani. Ni wanadamu tunaotembea. Kwa majaribu yapo, lakini majaribu yale pale tujue kuishi na Mungu vizuri. Tujitakase wenyewe, tuombe toba. Yamkini ulimkosea mume wako, mwambie Mungu, Mungu hapa najua nimekosea. Hata napoenda kuongea na mume wangu, Mungu naomba toba kwanza wewe, na ninapoenda mume wangu afanyaje? Anielewe ninachokiongea.
Umesema kwa sasa una watoto wawili, wanaitwa nani na nani?
Anaitwa Christian na Matthew.
Aha. Kwa hiyo mkubwa ana miaka mingapi?
Mkubwa ana miaka 4 na mdogo ana miaka 2.
Unaweza ukatueleza wakati huu ambapo ulikuwa katika wakati wa kutafuta mtoto, pengine ulipitia wakati gani mgumu, ulipitia mazingira gani magumu katika kumtafuta mtoto?
Mtangazaji, nilipitia mazingira magumu sana. Nililia sana. Mimi nahisi nikwambie kwamba naanza kusema kwamba niliingia kanisani, yani mchungaji akiwa anahubiri, mimi naangalia kwamba hivi mimi lini Mungu atanikumbuka. Ndoa ilikuwa ni ndoa mbaya ambayo kwamba ilikuwa amani hamna. Naweza kukwambia kidogo kwamba hivi mume wangu mwenyewe alifika kipindi shetani akamvaa. Unajua shetani kwamba mwanaume anapoona mwanamke unafisha mtoto wa kwanza, wa pili, shetani naye hakosi kumvaa mtu, si ndio hivyo? Alipomvaa akabidi mpaka apate mwanamke mwingine. Alipopata mwanamke mwingine, Mungu naye tuseme kwamba ni neema ya Mungu tu, alichelewa kupata mimba yule mwanamke. Ndipo mimi Mungu akanifanyia wepesi, nikawahi kubeba mimba.
Na kwa waganga vipi, uliwahi kufika kwa waganga?
Kwa waganga sikutembea sana, ila nitumie dawa za kuambiwa, kwa sababu mama yangu mmoja yuko kijijini, ni mtu alikuwa anaweza alikuwa anazijua dawa. Kwa hiyo saa nyingine yeye alikuwa anatembea kwa waganga, saa nyingine ananipa dawa na kunywa, ananipa hiyo mizizi na nangoa, natumia. Kwa hiyo ndio nilikuwa naishi kwa maisha hayo mpaka hata kubeba ile mimba hiyo ya kwanza, nilitumia dawa za kienyeji nikanywa, ndio mimba hiyo ikaingia hiyo ya pili. Hiyo ya kuharibika. Sababu sasa hivi nisema kama hivi, ndio maana ukienda kliniki wanakuuliza kwamba ina mimba ngapi ulizobeba. Tunasema ni mimba 4. Kwa hiyo ni mimba ambazo kwamba hivi 2 za kuharibika, 2 ambazo watoto wako hai. Umeona? Kwa hiyo ile mimba ya kwanza ilikuwa haina dawa, lakini ya pili ilitumiwa dawa kabisa, nilitembea kwa waganga, imegoma kuingia. Ndio hiyo tena mtoto akaja akapita tena.
Okay. Hebu sasa naomba utueleze safari yako ya wokovu, ilikuwaje hadi ukaokoka na ilikuwaje mpaka ukafika kwenye kanisa ambalo upo hadi sasa?
Yaani safari yangu ya kuokoka kwa sababu ya mitihani ya duniani. Kweli unaweza kupata watu wa kushauri kwenda kwa mganga, kutoka kupata kukushauri kwamba hivi labda fanya hivi, mwingine anatamani kukucheka. Katika safari hiyo yote mimi nilikuwa naumia sana. Na ndipo mamangu naye alivyozidi kunipa, mamangu mdogo alivyozidi kunipa ile dawa ya kienyeji. Lakini sasa pale nilikuwa naumia, lakini nikaona kwamba hivi aliniambia kwamba kuna mtu aliyeenda kuombewa, alikuwa na ameharibu watoto mimba 8. Ila hiyo mimba ya watoto mimba 7. Watoto kwa miezi 7 wanatoa ile mimba, anafisha watoto mimba 7. Kwa mtoto wa 8 ni mzima, yupo ni mzima. Waliponishuhudia hivyo nikasema naamini labda Mungu na mimi atanikumbuka. Ndivyo walivyonishuhudia kwamba nikiangalia dawa nilizokunywa zinaniumiza tumbo. Mtangazaji, zile mimba, ile dawa ukinywa tumbo linakata, yani kama vile umekula sijui kitu gani. Mimi siwezi kukusimulia sababu yani maumivu nilikuwa napata nilikuwa sijui. Na unapoingia uwani utaenda utaharisha, ukishaharisha bado ndio unaweza kuja sana kunywa chai. Lakini sasa upo umesha huko, yani unalegea mpaka sasa kwamba hapa kweli nimetoka kazini. Kwa hiyo ukishatoka vile ikawa inaniumiza. Ndipo watu walishuhudia kwamba hivi kuna mtu ambaye anaombea yuko cheo. Tayari mimi nikasema ngoja niende nikaombewe cheo. Kwa hiyo nikaangalia zile dawa nilizokunywa, najua maombi kama mtu kamtendea yule pale alikuwa anaharibu mimba 8, mimi mimba 2. Mungu ataniacha kweli? Nikaja cheo B. Nilipokuja kuombewa na mshukuru Mungu, yani nilipokea na nikapokea kweli, na mwezi huo haukupita. Ni imani. Na chochote tangaza, yani mtangazaji anasema kwamba nashauri wasikilizaji ni imani. Kuwa na imani unaweza kupata. Yani kuwa na imani sio unaweza, unapata. Kuwa na imani.
Tueleze pengine unatoa ushauri gani kwa msikilizaji yule ambaye anapitia katika mapito kama uliopitia wewe. Kuna wengine hawana watoto mwaka mmoja, miwili, mitatu, hata zaidi. Hawa unawaambia nini? Kitu gani wakifanye ili na wao waweze kupata faraja ya mioyo yao?
Mimi nawaambia kwamba kweli tunateseka wanawake wengi wanateseka. Ila palipo kujua na pasipo kujua. Mwingine umefungwa na nguvu za giza, mwingine labda kwamba hivi sawa, lakini naongelea, nikiangalia maandiko yanasema hamna mwanamke tasa duniani. Kwa hiyo ndipo napoweza kuwashauri kwamba kitu kimoja, wale wengine yamkini huko nje ya mji ya Tabora, ninaomba waokoke, watafute kanisa lililo zuri, kwa sababu sio kwamba kanisa la Tanganyika ndio liko zuri, yani kwamba iko labda Tabora tu, hapana. Hata sehemu nyingine yako makanisa mazuri. Tafuta sehemu nzuri la kiroho ambayo unajua nikiingia mule nitatoka nimebarikiwa, nitatoka nimepokea ninachokihitaji. Tamani mwanamke kwenda waganga, hapana, hawana chochote la dalili ya kudanganya. Saa nyingine watu funga matumbo, anakufunga mganga usione siku zako, anakwambia una mimba. Mwisho wa siku mtoto ndo kama vile alivyoimba yule mtumishi na nili mwimbaji mmoja akasema hivi, mtoto ni zinduna, si ndio hivyo? Watu tunahangaika, watoto wanakuwa na matatizo mengi, ila ukiombewa na wewe ukaweka imani, mtoto anatoka yuko salama. Unajua Mungu kafanyaje? Kanitendea mtangazaji. Kwa nawaomba, yamkini huko mbali, lakini aliko Tabora na hangaika, apande bodaboda, mwambie nipeleke Maranatha Cheo B TAG. Mchungaji yupo ofisini. Kwa kweli ni mchungaji wa baraka na atangazia watu wote wenye shida mbalimbali. Msikate tamaa kwenda kwa waganga wakawalia hela zenu. Yeye anakula nyama, wewe unakula mlenda nyumbani. Unampa milioni, yeye hana, kwamba hivi unampa milioni wewe nyumbani mabaki una hela. Lakini ukitaka nenda kwa Yesu, utampa sadaka Yesu, kwamba hivi utaamini kwamba nampa Mungu, si ndio hivyo? Ndio maana tunakwambia kwamba unapotoa sadaka usinampa mtu fulani, sema unampa Mungu, si ndio hivyo? Wewe unataka toa zile hela sadaka Mungu atakapokuwa amewatendea. Ninaamini Mungu hatawanyamazia. Kwa hiyo mtu yote aliyeko mbali, msikilizaji ananisikia, mwanamke mwenzangu, mtu uliolia kwenye ndoa yako, ndoa haina amani kabisa, amini kwamba Mungu anajibu. Tafuta kanisa ambalo kwamba unajua kwamba nikiingia ile kanisa nitapokea. Mungu watu nyamaza. Maana maandiko yanasema kwamba hata kwa mtu aliyoitwa tasa, hata mwenye mimba yenye kufanyaje, yenye kuharibika. Kwa mimi naamini Mungu kumbe hajaita mtu aliyotasa. Kwa tasa ni hakuna. Kwa hiyo ni imani tu kwamba hivi napokea na inakuwa. Mtangazaji.
Sawa. Kwa sasa wewe unakaa wapi na unajishughulisha na nini?
Mimi nina kaka Nyenye, ni fundi cherehani.
Na kwa maisha yako kwa ujumla unayaonaje?
Maisha yangu namshukuru Mungu kwa kweli. Maisha ni mazuri. Uhakika wa kuishi, yani na amani ipo. Kula tunakula ndo tunachokipata, tunasema kwamba tunachokipata, lakini kwa kweli maisha sio magumu sana, tunamshukuru Mungu. Ni maisha ni mazuri. Kwa sababu tunasema hivi kwa Yesu anatufanya tung'ale. Kwa hiyo kwa kweli tunajisikia amani. Na baba yetu anavyozidi kutuombea tunaona tunafunguliwa. Naweza kutoa ushuhuda kama ilikuwa ushuhuda fulani alikuwa anahubiri mchungaji akasema hata hii mikono tumepewa ni kama mkono wa kushoto ni mkono wa heshima na utajiri.
Mkono wa kushoto. Kwa hiyo mimi pale nilipoendelea naendelea kuomba mkono wangu kwamba kumbe una heshima na utajiri. Ndipo shetani alipotunyang'anya hata utajiri wetu, katunyang'anya heshima yetu. Ndio unapozidi kujiombea wenyewe, maandiko yanasema kabisa hiyo Mithali 3 na ile mstari wa 16. Utakaposoma hata msikilizaji anaona kwamba ni utajiri na heshima. Kwa hiyo kwamba Mungu utajiri, kwa Mungu yote yanawezekana. Huu mkono wa kulia ni mkono wa kukupa maisha marefu. Tunasema kwamba niongezee nini uhai. Kwa hiyo ni maisha marefu mkono wa kulia. Kwa hiyo ndio maana unapokuja kwa mchungaji, kwa kweli utoke kama ulivyoingia, unatoka ukiwa na kitu kwamba hiki kitu nimekibeba, niko salama. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa sababu hatuwezi kusema kwamba sisi hatukiri udhaifu, tunakiri kushinda sababu tunaye Mungu asiyeshindwa. Hatukiri udhaifu, tunasema Mungu anatutendea.
Basi mimi nikushukuru sana kwa kuweza kufika kwenye studio zetu na nikutakie kila la heri katika maisha yako.
Asante sana walionisikiliza wote, Mungu awabariki. Karibuni sana Cheobi. Nimejisikia kufarijika kufika mahali hapa, lakini wanawake wenzangu Mungu awabariki wanaolia kama mimi nilivyolia. Kwa sasa hivi nasema kwamba hivi kwa kweli Mungu kanitendea. Lakini waliko nje ya mji watafute makanisa yenye nguvu ya Mungu wakasari.
Naam, tumesikia ushuhuda huo, ushuhuda mzuri, ushuhuda mkubwa kabisa wake ndugu yetu, rafiki yetu ambaye ameweza kufika hapa kwa ajili ya kutuletea ushuhuda huu. Lakini katika ushuhuda umesikia anamtaja mtumishi wa Mungu, Mchungaji Lutengano, kwamba ni mtumishi wa Mungu ambaye ameweza kumuongoza katika yote ambayo ameweza kufika hadi leo, ameweza kumuongoza kukutana naye Yesu Kristo. Pengine tupate nafasi sasa ya kumsikiliza Mchungaji Lutengano.
Asante sana. Mimi naitwa Mchungaji Lutengano Asajile Ndikotila Mwasongela. Ni mchungaji wa kanisa la Maranatha Miracle Center iliyopo Cheo B, karibu kabisa na shule ya msingi au nyuma ya chuo cha ardhi. Ni kweli huyu binti ninamfahamu. Mwaka 2013 alikuja hapa kanisani na akiwa pia ananisikia kwenye redio. Lakini kikubwa kilichomleta dada huyu, nilipokutana naye ofisini kwangu, alinieleza jinsi matatizo aliyonayo. Amekuwa kwenye ndoa kwa muda mrefu, lakini hajawahi kubahatika kupata mtoto, na kila wakati alipokuwa akipata ujauzito mimba zinatoka pasipo kuelewa ni kitu gani ambacho kinasababisha. Alijaribu kwenda kwa madaktari, nao wanaangalia, walimuona kwamba yuko vizuri, lakini hawakupata majibu ya kwa nini mimba zinatoka. Nikamweleza moja kwa moja ya kwamba hii ni pepo ambayo linakula watoto wako. Na wakati tulipoanza kuzungumza naye tu, akakiri akasema kuna vitu ambavyo anaviona ambavyo vinamtesa na ambavyo nilikuwa nimemweleza kwamba jini mahaba akiwa nakula hiyo ndoa yake, na hakutaka kwamba endelee kudumu kwenye ndoa kwa sababu unajua mwanaume hawezi kulizika akikuoa alafu usiwe na watoto. Kwa hiyo hicho kingekuwa kitu kikubwa ambacho kingesababisha ndoa yake kuwa matatani. Sasa nakumbuka siku ile baada ya kuanza kumwombea, ndipo nilipogundua nguvu za giza ambazo zilikuwa zimemkamata na zilianza kuongea kwamba ni sisi ambao tunakula watoto, anapopata mimba tunahakikisha kwamba zinatoka kwa sababu hatutaki apate watoto. Nikataja vitu vingi sana. Kwa hiyo nikaanza kukemea kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai, na tuliendelea kufanya maombi naye. Na nakumbuka siku ile nilimwambia, mwanangu, uikumbuke tarehe kama ya leo. Mungu ninayemtumikia ni Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Nilikoti kwenye kitabu kile cha Kutoka ile sura ya 23 kuanzia mstari wa 25 hadi 27. Ule mstari wa 26 unaongea maneno mazito sana. Biblia inasema kwamba hapatakuwepo na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Nikamwambia mwanangu, huyu anayeharibu mimba, huyu shetani jini mahaba, hata haribu mimba yako tena. Na tarehe ya leo nataka nikuhakikishie kwamba utarudi ukiwa umekumbatia mtoto. Na nitamka siku nikamwambia ninamuona mtoto wa kiume. Kweli Mungu akawa mwaminifu. Baada ya kufunguliwa yule binti, ile nguvu za giza zikamwachia, jini mahaba akamwachia. Kweli hakuweza kula tena watoto. Na baada ya kupata ujauzito, Waliendelea kumtisha kwamba sasa ni mjamzito, kwa hiyo natakiwa waganga wa kienyeji waweze kuifunga hiyo mimba isiweze kutoka, mara tunataka tukusaidie, funga sio kitu gani, huo unafanya nini, funga kwenye nini. Lakini binti yule akasimama na neno la Mungu ambalo nilimwambia. Aliamini neno la nabii, kwa sababu maandiko yanasema kwamba ukimwamini Mungu utathibitika, lakini ukimwamini nabii utafanikiwa. Kwa akaliamini neno ya kwamba nabii akiamini analiongea kuna mafanikio, na ni kweli akapata mtoto wa kwanza. Watu wakafikiri, wakasema sasa huyo mtoto pia mpeleke waganga. Akasema simpeleke waganga kienyeji, na waganga kienyeji walishindwa kunisaidia. Hii nimeipata mimba kupitia maombi kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai pale Maranatha. Yule mtoto hakupata shida yoyote mpaka akakua. Baadaye tena akapata mimba ya pili. Baada ya kupata mimba ya pili, Mungu pia akawa mwaminifu tena akajifungua mtoto tena wa kiume. Na nakumbuka wakati anaenda kujifungua nilikuwa South Africa. Akanipigia simu, baba, naona tarehe zimefika. Nikamwambia mwanangu, nataka nikuombee. Nitakapokuombea, utakapoenda kwenye kitanda ukilala, utakapoamka unatoka na mtoto wako. Hakuna cha mazoezi wala nini. Akaliamini neno, nikaomba naye, niko South Africa. Kweli Mungu akawa mwaminifu, akamsaidia yule huyu binti Mama Chris, akapata Teresia, akapata mtoto tena wa pili ambaye ni wa kiume. Na mtangazaji, kweli tulimwamini Mungu asiyeshindwa. Na mimi nataka niseme tu na wasikilizaji, iko nguvu katika Mungu, jina lake Yesu Kristo aliye hai. Yesu Kristo hajawahi kushindwa na hatashindwa kamwe. Haiko sababu ya kuendelea kuteseka mtu kwenda kwa waganga kupoteza pesa. Mimi siombei kwa pesa. Kama pengine unaweza kaenda kwa watu wengine, sijui utakapokuombewa utabidi utoe pesa. Hapana. Biblia inasema kwamba tumepewa bure, tunatoa bure, tunaombea bure. Maana hii sio kazi yetu, ni kazi ya Mungu anayetenda, wala hii sio uganga wa kienyeji. Kwa huna sababu ya kuendelea kuteseka na mume wako anakutesa kwamba watoto. Nataka nikwambie watoto wanapatikana kwa Yesu Kristo aliye hai. Huyu ndio ninachokielewa. Na ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7:14, Biblia inasema kwamba na Bwana atakubariki kuliko mataifa yote. Hapatakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wako wa mifugo. Kwa hiyo hakuna utasa kwa Yesu aliye hai. Ninaliamini jina la Yesu. Kwa ushuhuda aliotoa huyu dada Teresia au mama Chris ni wa ukweli. Yesu amemtendea na amepata hao watoto na bado anaendelea. Nilimwambia unaowataka wewe na mume wako, hata ukitaka watoto zaidi ya 10 bado inawezekana kwa Yesu aliye hai.
Pengine utupatie mawasiliano na pale ambapo kanisa lako linapatikana.
Okay. Asante sana mtangazaji. Kwa yeyote, kama nilivyosema, unatutegea sikio, kama nilivyokuambia, ninaitwa Mchungaji Lutengano Asajile Ndikutila Mwasongela. Tupo Cheo B. Cheo B, kuna Cheo A na Cheo B. Sisi tuko Cheo B, karibu kabisa na shule ya msingi Cheo B. Na ukiuliza hapa mjini kwa mtu yeyote, naenda kwa Pastor Lutengano, atakwambia. Na namba zangu za simu unayetaka kuwasiliana ni 0787627818. Narudia tena 0787627818. Atanipata, na ukihitaji haya mawasiliano na ibada zetu pia. Lakini pia nafanya ushauri na baadaye nafanya deliverance ya maombi na maombezi. Kwa tunawakaribisha sana popote mnapotusikiliza. Unahitaji msaada wa maombi na maombezi kwa ajili ya maisha yako, iwe biashara, iwe unatafuta mtoto, iwe ni familia yako iko shida, maisha yamekuwa shida, yuko Yesu asiyeshindwa. Ugonjwa wowote, Yesu Kristo mwana wa Mungu ana uwezo wa kuponya. Karibu sana Maranatha Miracle Center Cheo B, tuliko karibu na shule ya msingi Cheo B.
Ni matumaini yangu kwamba utakuwa umebarikiwa sana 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 na huu ushuhuda ambao tumeweza kuusikia katika siku ya leo. Nikushukuru sana sana kwa kuweza kukaa nami tangu tuanze kipindi cha ushuhuda hadi sasa ambapo tunakuwa tumefika tamati. Nikukumbushe tu kwamba kama na wewe unao ushuhuda, unaruhusiwa kabisa kuweza kufika katika ofisi zetu. Kama unao ushuhuda, tuweze kusikia ushuhuda wako na tuweze kukupatia nafasi. Lakini pia kama uko mbali unatamani kuja siku moja, ama kuna mtu unamfahamu anao ushuhuda, unaweza ukawasiliana nami binafsi. Namba yangu ya simu ni 07 66 294 335, 0766 294 335. Hiyo ndo namba yangu ya simu ambayo unaweza ukanipigia hapo ama ukatuma ujumbe mfupi na tukawasiliana. Asante sana msikilizaji kwa kuweza kukaa nami tangu nianze kipindi hadi sasa ambapo nafika tamati. Kwa wakati wote huo ulikuwa nami, langu jina ni Jacktan Msafiri. Nikutakie siku njema, uwe na siku njema.